Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, washhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, واشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kucheza mchezo wa kumridhisha Mwenyezi Mungu, wala tusicheze mchezo wa kumwasi Mwenyezi Mungu na kumkiuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, mtakumbuka Ijumaa iliyopita tulizungumza, tulikuwa tunaitafsiri aya ya Surat Al-Hadid aya ya 20, lakini tukawa tumetafsiri baadhi ya nukta mbili, tukasema tutaendelea leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaithin a'jaba al-kufaru thumma tahiju wa tasfaru wa takunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun. Mtukufu Islamu, ukiangalia aya hii ya Mwenyezi Mungu anasema, jueni hakika maisha ya duniani ni mchezo, mchezo halisi, sio mchezo wa kuigiza. Mtu anaanza mchezo wake pale anapozaliwa na anaendelea na mchezo ule kipindi cha utoto mpaka anapobaleghe. Kipindi cha utoto hakuna makosa anayoandikiwa kwa sababu hajafikisha umri wa kuandikiwa makosa, lakini anapobaleghe, anapofikia umri wa kujitambua, anaandikiwa mema na mabaya, na mchezo wake pale ndio unarekodiwa kwa umakini mkubwa. Watukufu wa Islamu, akisema Mwenyezi Mungu, jueni hakika maisha ya duniani ni mchezo, ametaja laibun, halafu akataja lahwun. Lahu ni anasa. Kwa hiyo mchezo tunaocheza duniani ni wa anasa, wa kustarehe, na tulitaja wiki iliyopita kwamba mtu anastarehe Kwa vile alivyompa Mwenyezi Mungu, macho yake akitazama vitu vizuri, moyo unaburudika. Masikio yake akisikiliza sauti nzuri, moyo unaburudika. Ulimi wake unapoonja ladha ya vyakula au vinywaji vikiwa vinamnasibu, moyo unaburudika. Lakini hata anapokaa na wenzake wakashauriana, moyo unaburudika. Hii ni burudani mtu anaipata. Lakini angalia burudani hii ambayo Mwenyezi Mungu amekupa akakuwekea kwamba kuna burudani ni halali na kuna burudani ni haramu. Vile unavyoviangalia viko ambavyo Mwenyezi Mungu amekataza wewe kuviangalia, na viko ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruhusu kuviangalia. Ukiangalia vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruhusu ni ibada na unaandikiwa thawabu, lakini ukitazama vile ambavyo umekatazwa unapata dhambi. Vivyo hivyo katika vinywaji na vyakula, Mwenyezi Mungu amehalalisha baadhi ya vinywaji na akaharamisha vingine, na amehalalisha vyakula na akaharamisha vingine. Lengo kubwa ni kumpima mwanadamu atacheza mchezo gani? Atacheza mchezo wa kumtii Mwenyezi Mungu au atacheza mchezo wa kumwasi Mwenyezi Mungu na kumtii shetani? Laibun wa lahwun wa zinatun. Kitu cha tatu alichokitaja katika aya hii ni zina, mapambo, kwamba katika maisha yako hapa duniani sehemu kubwa ni mapambo. Sisi tunavaa nguo, lakini kuonyesha zile nguo tunazovaa ni mapambo. Mwenyezi Mungu anasema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu kila mnapokwenda msikitini. Mapambo ni nini? Ni nguo tunazovaa. Maanake tukija msikitini tuvae vizuri, isiwe tu tunavaa vizuri tunapokwenda kwa viongozi wa kisiasa, lakini yule aliyetuumba na anatupa riziki zetu na anatukunjulia maisha yetu na anatupa starehe ambazo ametuhalalishia na nyingine ziko ameziweka lakini ameziharamisha. Huyo sisi tuna haki zaidi ya kujipamba tunapokwenda kwake, kusimama mbele yake. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu kila mnapoenda msikitini. Kwa hiyo nguo tunazovaa ni mapambo, na ndio maana huwa tunachagua nguo za kuvaa. Unaweza kwenda dukani, lakini humwambii tu nipe shati lolote. Hapana, unachagua shati ambalo linakuvutia na unadhani ukilivaa na watu wengine litawavutia, kwamba litakuwa ni pambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia vipando katika maisha yetu. Mwingine kipando chake baiskeli, mwingine kipando chake pikipiki, mwingine kipando chake ni bajaji, mwingine kipando chake ni gari, na gari zinatofautiana. Mwingine ana Toyota, mwingine ana Benz, mwingine ana Rolls Royce. Ni vipando. Lakini hivi vipando viko leo. Wakati wa Mtume vipando vilivyokuwepo ndivyo ambavyo Vimetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal khayl wal bighala wal hamira litarkabuha wazina, kwamba wakati ule vipando vya wakati ule ni punda au farasi au nyumbu, yule afkasti wa punda na farasi, au pengine vipando vya wakati ule ambavyo vinasafirisha mizigo ni ngamia. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hivi ni vipando kwa ajili yenu na ni mapambo. Sisi tunazungumzia mapambo. Kwa hiyo sio mavazi tu ndio mapambo, lakini hata vyombo tunavitumia kwa ajili ya usafiri wetu ni mapambo. Na ndio maana mtu mwenye gari la thamani kubwa linaonekana vizuri, anaonekana na pambo zuri kuliko mwenye gari lenye thamani ndogo. Sisi tunaishi katika nyumba. Zile nyumba ni kwa ajili ya makazi yetu, lakini zile nyumba ni mapambo. Na ndio maana mtu anatafuta ramani nzuri ya nyumba atakayoijenga, anapaka rangi nzuri itakayomvutia na itawavutia wengine, na akimaliza kujenga anasema hii nyumba nimefanya jitihada kubwa sana kufikia hapa, hatuwezi kuifungua tu, lazima tufanye dua. Na anawaalika jamaa zake na ndugu zake na marafiki zake ili kushiriki dua ya nyumba aliyojenga. Lakini anafanya dua kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wakati ule ule anawaonyesha watu kwamba mimi kwa kiwango hiki nimetengeneza pambo la makazi yangu. Na si vibaya kuwaonyesha watu. Itakuwa vibaya tu ukiwa unawaonyesha watu kwa kuwadharau na wewe kujifahiri. Lakini kama unawaonyesha ili iwe ni darsa kwao, watafute siri ya mafanikio yako na wao wafate namna ile ili wafikie hatua uliofikia, ni jambo jema. Lakini hata vyombo tunavyotumia kulia chakula, kunywea vinywaji ni mapambo. Leo ukienda kwenye hoteli zile za bei kubwa, 5 star, ukiingia chakula chako watakileta kwenye vyombo vya thamani kubwa ambavyo ni pambo zuri. Lakini hata chakula kile wanachokuwekea hawaweki tu, wanakipamba, wanaweka hivi na salad imekaa hivi, imekaa vile. Lakini hata pale kwenye meza uliokaa kuna ua wameliweka pale ni pambo, uone kama sehemu kubwa ya maisha yetu ni mapambo. Lakini watoto na mali ni mapambo ya dunia. Unaona mtu akiwa na duka lake haweki tu vitu ovyo, ukitaka alafu anatafuta, anatengeneza shelf, halafu anavipanga vile vitu kwa namna ambavyo vinaonekana vizuri kuwa ni pambo. Hata mfugaji, wale ng'ombe wakitoka Pale ni pambo, yeye akimtazama anajisikia raha, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akakataza kuchukua karaim amwali nas. Unapokwenda kuchukua zaka ya ng'ombe wa mtu anayefuga, usichukue wale ambao ni mapambo kwake, wale wakubwa hapana. Lakini pia usichukue wale dhalili, uchukue wale wakati na kati, kwamba maisha ya mwanadamu sehemu kubwa ni mapambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mataa wa khaira mataiha imra'atun salih, dunia ni starehe, ni mapambo, lakini pambo la juu kabisa na bora ni mwanamke mwema. Kuna pambo kuliko hilo. Yako mapambo mengine, lakini hilo ndio pambo lenye kiwango cha juu kuliko yote. Na sasa ukiona maneno ya Mwenyezi Mungu watu wanavyoyafanyia kazi, angalia watu wanapotangaza biashara zao. Biashara nyingi zimewekwa picha za wanawake kwa sababu wanajua wanawake ni mapambo. Laibu wa lahwu wa zinatu wa tafakhurun bainakum. Lakini maisha ya duniani ni watu kujifaharisha. Anafanya jitihada, apige hatua ili awaonyeshe watu. Mtu atasoma kwa bidii, afaulu, akipata digrii yake anasema lazima kuwe na mahafali. Na mahafali anaalika jamaa zake ili kuwaonyesha kwamba ni kwa kiwango hiki mimi jitihada zangu nimefanikiwa kiwango hiki. Ikiwa umefanya jitihada umepata utajiri, pia unaonyesha utajiri wako, unatembea na gari la fahari. Yote ni kujifaharisha. Lakini mtu anayejifaharisha kwa kuwadharau wengine akaona yeye ndiyo bora, huyo anakosea na anapata dhambi. Lakini anayejifaharisha kwa kuonyesha watu na wao wafanye jitihada wafike pale alipofika, ni jambo jema. Na mtu binadamu anapoishi akifanya jitihada, huwa jitihada za mwanzo anazofanya ni za kukidhi mahitaji yake muhimu. Akipata chakula, akapata mavazi, akapata makazi, ana relax. Lakini akiwa na hivyo bado hatosheki, anataka apate vya kiwango sasa cha juu. Mwanzo ilikuwa yeye akishiba inatosha, lakini sasa anataka ale chakula quality ya juu kwa sababu ana uwezo. Na mtu anaweza kuwa tajiri, akiwa tajiri anaona utajiri wake hautoshi kwa sababu haumpi title. Utaona mtu ni tajiri hana shida, lakini anaenda kugombea na yeye anataka awe mbunge aitwe mheshimiwa. Ile ni kutafuta title na status kubwa. Yaani kadri mtu anavyopata ndivyo anavyotaka zaidi. Na haya ndio maisha ya duniani. Tafakhurun bainakum wa takathurun fil aulad fil amwali wal aulad. Lakini duniani tumekuja kushindana kulimbikiza kuwa na watoto wengi, kuwa na mali nyingi. Mali nyingi utakazokuwa nazo na watoto wengi utakaokuwa nao, fainali mahesabu, wewe utahesabiwa wale watoto uliwalea katika malezi gani mbele ya Mwenyezi Mungu, mazuri au uliwaacha kiholela.
Lakini mali uliyoichuma, je, umeichuma katika halali au umeichuma katika haramu? Sasa kuichuma ni kitu kingine na kuitumia ni kitu kingine. Umeitumiaje? Umeitumia katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu au umetumia kwenye anasa zako binafsi ukasahau Mungu ana haki yake? Ndio naona wale waliofariki siku ya Ijumaa kama hivi wanakuja usawa wa nyumba zao walizokuwa wakiishi, wanasema enyi ndugu zangu, enyi watoto wangu, mke wangu. Anataja watu walio baada ya yeye kufa alikuwa anamiliki, lakini baada ya kufa umiliki ukahama kwa warithi. Sasa anakuja anasema, si tulikuwa tunamiliki, lakini sasa tulivyokuwa tunavimiliki hatuna, nyinyi ndio mmerithi. Basi tuhurumieni, tuombeeni dua, toeni sadaka kwa ajili yetu. Lau kama mtu angejua mali yake asingeitunza kwa ajili ya warithi, angetasadaki yote. Lakini wale anaowaachia wanamjali kiasi gani? Ni wakati gani wanamuombea dua? Takathurun fil amwali wal aulad. Sasa Mwenyezi Mungu haya maisha ya dunia haya anayafananisha, anasema kamathali ghaithin a'jaba al-kufaru nabatu, mfano wake ni kama mkulima stadi amelima shamba darasa, kapanda kwa mistari mizuri iliyonyooka. Sasa kama ni mahindi yakiota yakiwa ya kijani, vile mistari ilivyonyooka, akitazama pambo anasikia raha, kwa sababu bado madogo. Yale mahindi kadri yanavyokuwa ndivyo shamba linapendeza, lakini halafu yatakuwa yakikomaa hayabaki na uzuri ule wa kijani uliokuwa unaona. Thumma tasfaru, mara yanakuwa njano. Watakunu hutama, na pia ukishavuna yale mabua unakusanya, unachoma moto, hayana faida. Haya ndiyo maisha ya duniani. Mtu anaishi akiwa mtoto mdogo ni pambo, halafu anakuwa anakuwa mpaka akifika miaka 30 ndio yuko katika ubora wake, anakwenda mpaka miaka 45, ujana unaisha, yuko katika ubora. Baada ya pale ubora unaanza kupungua kadri umri unavyokuwa. Mwisho mtu anakuwa mzee, anakuwa mtu mzima, baadaye anakuwa mzee, lakini mwisho umri wake unakwisha. Akifariki, anavyozikwa tajiri mwenye pesa nyingi, sanda anayovishwa ndio sanda ile ile anayovaa maskini. Mtu mwenye cheo kikubwa, kadri watakavyofanya ufahari, lakini kaburi analolala ni lile lile kama anavyolala mtu maskini, hakuna tofauti. Manake ubora unakuwa, halafu baadaye ubora unaisha. Haya ndiyo maisha ya dunia. Sasa unafanya nini kwa ajili ya maisha yako baada ya kufariki? Kwa sababu sisi tunaishi hapa duniani, tukifa ni mili ndio inakufa. Binadamu ameumbwa kwa mwili na roho. Mwili ni kitu cha kibaiolojia na chakula chake, kwa sababu unatokana na udongo na chakula chake kinatoka kwenye udongo.
Unalima. Sasa ukipungukiwa madini unayapata kwenye mimea, chakula unachokula. Lakini mwili ni roho, mwili na roho ndio wewe unakuwa nafsi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Manake wakati mtu anakufa anaonja umauti kwa sababu yuko ndani ya mwili unaokufa. Lakini ile sakaratul mauti inapomalizika, roho ikitoka, roho haifi, ni mwili ndio unakufa na ndio unakwenda kuzikwa, lakini roho zote zinaenda mbinguni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra wal Miraj aliziona roho za watu wema kulia na roho za watu waovu kushoto. Hizi roho kule mbinguni zinakutana, na wakati mwingine mtu anamuuliza, bwana, niliwacha ndugu zangu fulani na fulani au watoto wangu. Anaambia, mbona ndugu yako fulani alishafariki kabla yangu mimi. Sasa ikiwa wako katika watu wema, wanasema kama alishafariki na huku hatumuoni, basi atakuwa upande wa pili. Wanamhurumia kwamba yuko upande wa waovu, atakuwa anaadhibiwa. Na haya ndiyo maisha ya duniani. Maisha ya duniani sisi tunalimbikiza mali. Hizi mali hazina maana sana baada ya sisi kufa, zinabaki kuwa ni za warithi. Siku moja mtu fulani alifariki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale warithi wake wakaja wakasema, bwana huyu alisema, alikuwa mkulima watu wa Madina, ana magodauni kadhaa ameweka na tende. Anasema huyu alisema godauni fulani akifa zile tende zote zigawanywe kwa maskini wa Madina. Mtume akasema sawa. Akatengeneza idadi ya watu watakaokwenda kufanya kazi ile. Masahaba wakajipanga, task force, wakaenda wakagawa zile tende zote. Walipomaliza wakarudi wakamwambia Mtume, tumemaliza kugawa. Akaambia sasa nataka nikahakikishe. Mtume akaenda kwenye lile godown kuona kama kuna kitu wamebakisha, akakuta godown lote limegaiwa, lakini kuna tende moja ilikuwa chini imeingia wadudu na waliacha kwa sababu mbovu. Akawaambia, unaona hii tende hii moja tena imeliwa na wadudu, lakini bado mtu anaweza kula. Wakati wa uhai wake kama angetoa hii tende moja, thawabu zake zilikuwa nyingi kuliko hili godauni lote alilogawa baada ya kufa. Manake ametoa sadaka wakati haihitaji, lakini akiwa hai anatoa kitu anachokihitaji na thawabu zake ni nyingi. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu Waislamu, na kuhusieni tena katika hutuba hii ya pili, tumche Mwenyezi Mungu kwa kucheza mchezo wa kumridhisha Mwenyezi Mungu na usiwe wa kumwasi Mwenyezi Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka wa a'da'a dini ya rabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah,